Dozen Selection.
Mara nyingi ambapo tunataka kufanya vitu fulani, kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao watakusupport, lakini pia kuna watu ambao watakuwa wanakuvunja moyo, yani kukuambia kwamba hiki kitu bwana wewe ukikifanya huwezi. Lakini kuna watu ambao watakupa moyo na kukuambia kwamba unaweza ukifanya hivi na hivi, wakakupa mwongozo na vitu vingine pia. Hii ni DS Get to Know Me, naitwa Jackie Charles. Tucheke kupitia Instagram at Dozen Selection, lakini pia vile vile subscribe kupitia YouTube channel yetu at Dozen Selection ili wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Get to Know. Bana, kuna story kuhusiana na Hamisa Mobetto. Huyu ni mwanamitindo lakini pia vile vile ni msanii wa muziki kutoka nchini Tanzania. Wakati naanza nilikwambia kwamba ukiwa unataka kuanza kitu fulani kuna watu ambao watakuwa wanakusupport na kuna wale watu ambao watakuwa wanakuambia bwana, hiki kitu wewe huwezi kukifanya, au sio? Hamisa alikuwa ni modo, obviously ni modo, lakini pia vile vile ni ana design mitindo tofauti tofauti kupitia Mobetto Styles na vitu vingine pia anavifanya. Wakati anaingia kwenye muziki, watu wengi walisema kwamba Hamisa hawezi, yani sauti yake sio ya kuimba, yani hawezi kabisa, aache kufanya muziki afanye vitu vingine. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakimsupport wakati anaanza kufanya kazi hapo ya muziki. Na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Mwijaku ndio mtu wa kwanza kuamini katika kipaji cha uimbaji cha Hamisa Mobetto. Katika interview ambayo alikuwa anaifanya na Clouds Plus, Hamisa amesema kwamba Mwijaku ndo mtu wa kwanza kumuona kwamba anaweza kufanya muziki na ndo mtu ambaye amekuwa akimsupport toka anaanza kufanya muziki na kutoa ngoma yake ya kwanza mpaka sasa hivi. Na anasema kwamba Mwijaku kwake ni kama kaka, ni part ya familia yake na vitu vingine. Wakati watu wengine wanamwambia kwamba hawezi kufanya muziki, Mwijaku amekuwa akimsupport na kumuonyesha support yote kwamba ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Na sasa hivi Hamisa anafanya vizuri na ngoma yake ya mwisho kuitoa ilikuwa ni Sensema ambayo amefanya na Whozu na imefanya poa sana, iliingia kwenye trend kupitia YouTube na mpaka sasa hivi anapata shows, anafanya shows, anaachia ngoma na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo Mwijaku ndo mtu ambaye ameona kwamba Hamisa ana kipaji cha kuimba na ana uwezo wa kufika mbali kupitia kipaji hicho hapo cha uimbaji. Kupitia Instagram nilikuwa napitia pitia comments za watu baada ya Hamisa kusema hivyo. Kuna mmoja akacomment akisema hivi, ndio maana kama Mwijaku ndo alivumbua hiki kipaji wakati mwenyewe hana kipaji, ndo ubovu tunauona. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wa aina mbili, kuna watu ambao watasifia, lakini pia vile vile kuna watu ambao wataona kabisa kama huyu anaharibu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kama Mwijaku ndo kavumbua kipaji cha Hamisa wakati mwenyewe hana kipaji, basi ndio maana tunaona ubovu wa Hamisa kwenye muziki. Wewe unaona vipi? Hamisa ni msanii ambaye anaweza kufanya muziki. Tunaona wasanii wengi wa kike walianza, lakini pia kuna wengine wapo, wasanii wa kike wapo wengi, lakini kufikia ile level ya kuwa msanii mkubwa inakuwa ni ngumu sana. Yes, tumeona wasanii wengi wa kike ambao wanafanya vizuri, walikuwepo kina Lady Jaydee mpaka leo hii wapo, lakini pia vile vile kina Ray C. Sasa hivi tunamuona Nandy ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia vile vile kuna wasanii wengi sana wa kike ambao wameingia kwenye game na wanafanya poa. Hamisa pia ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri na anapata shows, anatoa ngoma, anafanya vitu vingi kwa ajili ya muziki wake ili aweze kufika pale ambapo wasanii wengine wamefika. Japo kuna watu ambao wanasema Hamisa hawezi, wengine wanamkubali, wengine ndio kama hivyo hawamkubali, kama hiyo comment ambayo nimeweza kukusomea kupitia comment box hapo chini. Hebu niambie kwa jinsi unavyoona Hamisa anaweza akafika pale kwenye levels ambazo labda Nandy yupo ama wasanii wengine wa kike waliopita wapo, au ndo vile yani janja janja kwamba ni mtu mkubwa na uwezo wa kupata support kutoka kwa watu tofauti tofauti, ndio maana muziki wake unakuwa unapenya, ama iko vipi? Kupitia comment box, lakini pia kupitia Instagram unaweza kaniambia pia at Dozen Selection pale. Alafu usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Dozen Selection, na ili uwe wa kwanza kupata kila update ya chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Bana Hamisa, endelea kufanya poa kwenye muziki wako, lakini pia vile vile kwenye kazi zako zingine ambazo unakuwa unazifanya. Maneno ya watu ya waga yapo kila siku, yani kila mtu atakwambia la kwake kila siku, uwezi uwezi, lakini mwisho wa siku ukiamua kusimama katika msimamo wako, basi utafika pale ambapo wewe unapataka. Mimi naitwa Jackie Charles, here to get to know your Dozen Selection.